Nina swali.
So venye Wakenya wanasema you are not ready to give out the money, simply.
Wacha ajibu kwanza.
No. Hakuna Wakenya. Si mnaona niko na do ama nitoe tena?
So unapeana nini?
Si mnaona niko na pesa? You see, you can only, the reason sikutaka kujibu hiyo kitu, you see, how I can answer you.
Pesa iko ya.
You see, reason nili avoid kujibu, it's because I felt like I will start now disrespecting Mariga. And he's someone I really respect so much. You understand? Because he came out, he said, hakushika simu, he confessed that. You understand? And I cannot go to the team without going through FKF. There is a procedure. That is one. So, and I don't want to answer him. Nilisikia akisema mi natafuta clout through jina yake. You know, guys, just let me answer you.
Kuna time Arocho alisema
Na wewe ukuwe professional kidogo. Wacha mtu amalize swali hapa. You see, let me give you a simple answer. You see, when this guy, hey, hey, hey.
Ambia Okaka asimame.
Sasa
Okaka asimame vizuri.
Songa ndani kidogo, ndani hivi.
Okaka. Okaka.
Yaani usonge nyuma ya hiyo kamera imekuwekelea. Sasa pia sisi tunatunyima shot.
Oh, it's what we were handing over to them. They are trying it.
I want to see if it's working.
Okay, I'm gonna joke.
No problem.
What was the question? So I was telling you guys. Wanafunzi, yes. Okay. Like what I was telling you guys. Sioni haja nijibu because first, I respect this guy as a legend. Okay. Niliona akisema mimi natafuta clout. Sasa kusema tu kweli, ya ukweli, hata nikiongea na upole yote. Sasa Mariga ako na jina gani nitafute clout naye? That is one. Mariga ako na hata followers wangapi ndio nitafute clout? Even Malaika is more famous than Mariga. My daughter is, my last born is more famous. So I don't need kutafuta clout. You understand? I mean, me, I don't need to do all that BS for me to go on trending. So I don't want to answer that. I know there was a lot of sabotage because they know there's a procedure. If the Federation of Kenyan Football has not given you the permission to do something, you can't do it. We have no power even to put the team together. That can only be done by the FKF team, you understand? And that was a clear sabotage. But at the end of the day, bwana, we can help other people.
Wewe man, mnyamaze bana.
You get? Yes, unajua hii pesa pengine wanataka hao wapewe direct. Na si tunataka kupea players. So that is the difference. You understand? So let's just put that aside because I don't want to prolong. We have other better things to talk about.
Labda Bahati, swali langu la mwisho kuhusu hiyo nzima ya FKF.
Mariga.
Kuna hierarchy of power, labda umejaribu kuongea na naibu wa FKF, rais, uende kwa Hussein Mohamed ambaye ni rais.
I don't have his number, so I just try to be respectful and not bypass because I had Mariga's number. You understand? Yes, but it was clearly there was a sabotage. Unaelewa? Alafu mnajua pia Bahati Bet pia inatisha sana. Inaweza kuwa ni competitors bwana. Unajua pia ukiwa na kampuni yenye inatisha, you get all this. You understand? It's beyond me. And that's why I don't want to talk about it. I don't want to involve other Third parties in this. You get?
And Bahati, on money, of late we've seen you and your wife flaunting money online. Unatuonyesha pale mamilioni. Na of late mkakuwa na security issues. And we saw some of the comments online, a neighbor saying, ni nyinyi ndio mmeleta insecurity issues huko kwenu.
Who is neighbor?
I don't know, it was just comments online.
Ah, sasa social media bana. Majirani hata wangu ni matajiri sana, wafanyangi digital things bwana. Hawajui hata social media.
Comment section.
Hawana hizo nini bwana.
Ati unajua mtu anaweza kuja tu aseme mimi ni jirani ya Bahati.
Sasa si wanatamani sana.
What about showing cash online? What can you say about showing cash online?
Eh?
Watu wanasema pengine.
From kitambo mi nimekuanga bwana. Unajua pesa bwana pia nyamazi sana. Pesa inyamazi bwana.
Lazima ipige kelele.
Wewe kwani huoni Ruto bwana? Pesa, wewe unajua Ruto ako na pesa? Si ndio?
Najua.
Unajua Raila ako na pesa? Si ndio? Si unajua hata kina Gachagua wako na pesa? Kwa nini? Juu iko inaongea bwana. Wewe unataka yangu inyamaze? Eh bwana. Wacha pesa iongee bwana. Ama more?
Wacha pesa iongee.
Eh bwana.
Nina swali.
Eh?
Diana pia kupata opportunity ya kumaliza campus. Je, ako na plans ya kujoin pia?
Sasa si huyu ni Diana. Sasa unamuona hapa. Bwana.
Mambo
Eh bwana, unajua huyo ni tajiri bwana. Huwezi tuma, unajua huwezi tuma bwana tajiri akaongeleshe tajiri. Eh.
And Bahati, kuna juzi mlienda kusupport Mama Mweni na kuna watu walilearn something from you.
Hiyo mic iko na kelele aje.
So many people were like, we want to, tunataka Bahati atu advise. How tuna manage aje ku like you supporting your baby mama and also your wife.
Eh. Eh, bwana, unajua
Fanya ile
Beba tu
mimi kama tajiri bwana, nataka kufanya breakfast meeting na watu wa media bwana, niwabaie vitu zingine bwana. Hizi vitu zinaanguka anguka bwana. Oh, mimi kama bwana ya tajiri.
Fanya leo.
Fanya leo.
Sawa.
leo sahi.
Eh bwana, unajua leo nilikuwa shule bwana, sikubeba hiyo pesa mingi hivyo.
Kishike tu na mkono mmoja. Eh, hivyo.
Eh bwana, mnahitaji
Tumalize.
mimi
Sema Bahati ametufunza kitu kubwa ambacho sisi tumeshindwa kukifanya. Kuna watu pia wako na baby mamas pale, lakini they don't know how to go about it. Wewe kwako huwa una manage aje kudeal na hawa watu wawili?
Kitu ya kwanza naomba mjue, kitu ya kwanza, kama unataka kuishi na baby mama vizuri, heshimu bibi yako. Usikuwe na tamaa tamaa. Unajua huwezi kuwa na tamaa, unatamani baby mama, unataka bibi akuwe na amani na wewe.
Shikie begi.
Ukiona baby mama unamuona kama sister. Hiyo ndio itakusaidia.
Hapo sasa.
Siwezi kuwa bibi anaona macho vile unaangalia bibi, hiyo unachungulia tena.
Nione kama iko poa. Ama kaa hii side basi. Gani hapa?
It's a blessing. Okay? They're not your enemies. Lakini sio wanaume
Ina mkono.
tamaa iko juu, kiu. Yes.
Nataka kutuweka hapa unakuja kubeba hizi vitu nibebe.
And apart from that, we saw yesterday Diana Bahati dropped a banger that got people talking.
Na nini?
Tuliona pale one of the celebrities that Butita alitrash, but went there and commented, after buying TV47, you're coming to buy SPM.
Nini kinakuwasha? Nini?
SPM, eh? SPM kwanza sasa nataka au nataka ninunue hiyo lakini waacha tu. Edi huyo Butita nimemsamea.
Jamani, my nini is here.
Tatu nimsamee.
Many people wali criticize the song, the fact that Diana was tearing the images of the rapper celebrities, and you're part of the production team tuliona pale behind the scenes.
Unainamisha inashtuka.
Unasemaje kuhusu hapo?
Unajua kuna vitu zingine mimi sikuhusika. Lakini nilifurahia vile alirarua Khaligraph. Nilifurahi. Nilikuwa na celebrate. Sikupenda vile alirarua ya King Kaka na Jua Kali. But Khaligraph wacha araruriwe.
Simba.
Khaligraph ananidisingi tu kwa ngoma. Ananidiss tu. Unajua mimi nashangaa huyu jamaa atakuja kudeal aje na yeye.
So haukuwa na comeback, bibi akakutetea?
Bibi akanitetea. Unaona? I was so happy. Khaligraph. Yaani wewe hata tukipata opportunity ingine tuta deal na wewe.
Kando na
But they are good friends, nothing personal. It's music, it's an entertainment. Khaligraph ndio aliamka akaniita mtoto wa Diana.
Eh? Yaani tu huyo jamaa amenikasirisha. Huyo ndio deal na yeye. Huyo ndio alianzisha hiyo, si ndio? Huyo jamaa lazima nikifanya rap yangu siku moja nda deal na yeye.
Generally, do you think Diana is a good musician?
Hey bwana, that's the best rapper right now. Yes. That is the best rapper right now. Numbers don't lie.
Yeah.
Yes, she's Kenya's most subscribed female rap, Kenya's most subscribed female artist, Kenya's most subscribed content creator. Kwani kuna mtu amemshinda hapa kwa subscribers hata kwa nyinyi?
You're headed fair.
Unaelewa? Eh? Yani
SPM.
That is, yani bwana. Bwana, numbers don't lie bwana.
Ni SPM basi peke yake.
Wacha ujinga.
Na Mungai hivi.
Wamefanya? Wamemshinda na nini?
SPM basi peke yake.
Eh?
Subscribers.
Aje? Wako na ngapi?
Subscribers wako na around 450K.
450.
Mwani umefanya research kweli wewe?
Hebu kwanza muende msubscribe SPM basi msaidie Butita bwana aje.
TV gani?
Hii ndio nataka kununua. Hii nilishaongea na rafiki yangu Kevin Gisheru ni anipe ofa. Ameniambia nafikiria nataka ninunue, nikinunua nanunua na hao watu wote. Alafu sasa nikishanunua nirudishe Arocho shule. Kwa professional tumpee kazi. Unaelewa? But just
250 tulikuwa na hizo subscribers 2022.
Years back na now.
Ufanye research. Ukianza.
2022 ama 2018.
But Bahati, kando
Hapo amekuja town.
Kando na critics, of course, tuseme ukweli, the video ya Diana ni kali sana. We'd like to know, hapo mumekelea
Tunatumianga pesa mingi, unajua mi nothing less than 3.5 million. Yes, nothing less than 3.5. Yes.
Abati.
You know,
And of course,
hiyo ni vitu kidogo. Siku hizi hata hiyo tuongelelee. Tuongelelee.
Pesa si shida. Na fundi ni moja.
Umemaliza maswali za shule.
Fundi nao bolo amejaribu hata leo
Swali za shule kidogo ndio tu.
Wacha niulize swali moja alafu tuende kwa shule kidogo.
Kwa sawa.
Moja tu. Abati, you know when you have a wife and a baby mama, many people may